Isikae vibaya. Mama Jaki, nielekeze ya moja inasogezwaje?
Kifo ni wa namna gani? Umelala wanadamu chini, watu hawajapata hewa ya kutubu, ardhi imewafunika wanadamu wengi, sijui waliokoka.
Naomba vijana hapa, naomba tusogeze meza hapa. Hapa tayari. Naomba mwili utoke. Wakati huo mchungaji Frank jitayarishe, hali ya hewa mbaya. Tukiwa kwenye ibada tutakaa kimya. Ndiyo, naomba usikilize. Wakina mama, naomba mtoe baba yetu bila matope. Ninaomba tunyamaze, tumzike baba yetu bila matope. Asante sana, asante sana, asante sana. Basi wakina mama, mchungaji yuko tayari kabisa, wingu hilo juu. Naomba basi mchungaji, popote ulipo.
Haleluya. Hebu pige makofi MC kwa nguvu zako zote. Sasa ili niweze kuomba, asante. Naomba tunyamaze niweze kuomba. Mkono wako. Sema, Bwana Yesu, wewe ni mfalme mkuu, wewe ni Mungu mkuu, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili heshima. Wewe ni Mungu wa pekee, tunakuhitaji. Tawala mahali hapa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mdomo wewe umenyamaza kimya, kwa sababu wewe unasema amen. Bila kuchelewa nitaanza moja kwa moja, lakini nimkaribishe Mchungaji Senka aweze kuomba kwa ajili ya ibada hii ambayo inaanza.
Wacha niombe, alafu neno la Mungu likufikie kwa moyo wako. Baba, ninakuheshimu kwa maana wewe ni mfalme. Siku ya leo yako makusudi, kwa sababu tuko mahali hapa kwa sababu ya kusudi hili. Upewe sifa kwa sababu iko nguvu yako ya ajabu itendayo miujiza na maajabu. Neno lingo masho, lengo la neno ni kwamba liwafikie watu walio nafsi hai. Upewe sifa kwa ajili ya mkono wako ulio imara. Jehova, ninakutukuza kwa maana iko nguvu ya kuponya Watu mchana leo Baba utukuzwe, kwa maana wewe ni mfalme wa kipekee. Nazuia kila nguvu ya joka, ufalme wa giza, utendaji wa mfalme kete katika jina la Bwana wa majeshi hai. Ninaangusha kila falme zinazosimama angani na ardhini. Natangaza ufalme wako Jehova ukatawale na kumiliki. Hakuna utawala wa joka wala mashindakata. Kila roho ya joka, roho ya giza, ufalme wa majini, ufalme wa nguvu ya joka, katika damu na kondoo. Natangaza wingu lako la moto likafunike mahali hapa. Damu yako Yesu Kristo ikaendelee kunena mema kwa watu wote walioguswa, kwa maana wewe umekuja ujionyeshe kwamba wewe ni mwenye nguvu. Kwa Yesu Kristo hai, nikiomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Leo nitasoma ujumbe simple ambao Waingereza wanasema it's not complicated. Na kabla hayo niwape pole wafiwa. Mimi mwenyewe mchungaji hapa nimewahi kufiwa. Zamani nilikuwa shujaa sana wa kuwatia watu moyo, Mungu yupo, lakini nilipofiwa nilikuta na mimi mwenyewe nalia. Na ndipo nilipogundua nikabadilisha ujumbe ya kwamba Mungu anaweza kukufariji. Mungu pekee ndiye anaweza kufanya moyo wako uwe salama mwenyewe. Hebu sema amen. Ujumbe wangu leo unapatikana katika Mathayo 6 mstari wa 33. Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Zamani nilidhania Mungu anataka tu twende mbinguni. Mungu, lakini niliposoma hili andiko nikasikia utafuteni kwanza, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya yote mtazidishiwa. Ndugu zangu, kuna kuzidishiwa. Tatizo watu hawataki neno, wanatafuta vitu vingine kwanza, afu Mungu wa pili. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wangu na hayo yote mtazidishiwa. Unaweza kunisaidia tu muulize jirani yako, umwambie kitu cha kwanza katika maisha yako ni nini? Ni wanawake, ndio wa kwanza. Mwingine ni pombe, ndio kitu chake cha kwanza. Mwingine ni pesa. Hivyo vyote ni vibaya, mnielewe kwanza. Sijasema hivyo ni vibaya, ni vibaya tu kama vitakuwa vya kwanza. Wangapi wanaelewa Mungu ana wivu? Okay, nitakusomea andiko hili. Akakuta anaabudu vizuri, anakaa mbele za Mungu, lakini akirudi na wanawake anafanya vizuri, akifanya akaanza kufikiria nitafanyaje. Unajua wazo lililomjia, ndio maana sasa akaanza kulitafuta neno la Mungu. Neno ni Yesu mwenyewe. Neno lilivyokaa ndani yake, akasema, Baba, nimeliweka neno lako ndani yangu ili nisikutende dhambi. Ndugu zangu, hakuna mwanadamu awezaye kuacha dhambi, hata kama umejitahidi, ila tumetofautiana tu ukubwa na ukubwa tu wa dhambi, lakini zote ni dhambi.
Ndugu zangu wote, poleni sana. Kwa ujumla, mimi nasimama hapa kama alivyosema MC hapa. Kwa kweli wote tumesikitishwa na hili tukio. Mzee wetu huyu mzee Mnozya mara kadhaa amekuwa akihudhuria katika kliniki na kupata matibabu hospitali ya rufaa Mbeya pamoja na mkoa. Kwa kweli huyu mzee toka mwezi wa 8 mwaka jana hospitali ya rufaa Mbeya imejitahidi juu chini kuimarisha afya yake, na amewahi kulazwa miezi miwili akaruhusiwa akawa nafuu, lakini akawa anahudhuria kliniki, akarudishwa tena akalazwa tena akaruhusiwa, lakini kwa kweli hatimaye juzi yametokea haya yaliyotokea. Kwa kweli tunawapeni pole sana, Lakini mzee huyo amekufa akiwa na miaka 72, umri ambao sasa ndio sisi vijana tunatakiwa kuchota busara zake. Kwa sisi tuliobaki, yote aliyotushauri, aliyotusihi inafaa kuyazingatia. Poleni sana, asanteni sana.
Dokta, wengine wametoa.
Amenisaidia sana mambo ya serikali na hata nauli ya kwenda kwa mtoto wake Manyanya kwenda kuchukua simenti za kujengea darasa ni yeye alinipa, na ilikuwa Jumapili. Nikasema niende Jumatatu, tena nilikuwa na kikao, nikasema kikao naweza kuahirisha, akasema nenda kesho Jumapili, akanipa nauli. Hili wiki ni la tatu, lakini baada ya wiki mbili nilipojenga lile darasa nikaja nikapiga picha nikamuonyesha mzee, nimefikia hapa, umwambie Manyanya mimi siwezi kumpigia simu, najua ametingwa. Akaniambia shughuli zote ulizofanya za serikali nenda ukapige kitu niletee. Lakini alichoniambia alisema mbona wachelewa, kumba nakufa. Unaona? Sasa mimi nikafikiri kwa sababu namaliza mwaka kesho, ndio maana nasema nimechelewa. Akasema pole sana. Lakini tulikubaliana na Manyanya kwamba nikimaliza lile darasa la vyumba viwili aje alione, kwa sababu ya kwamba nilimwahidi kwamba mimi ni mwaminifu, na nilijenga wiki mbili nikawa nimemaliza darasa la vyumba viwili. Kisha tena nilikuwa naongea na mzee hata kuliko na watoto wake wengine. Asanteni sana Manyanya, pole sana na ukoo wote, na siku hili ulinipokea vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Historia fupi ya marehemu mpendwa baba yetu Mzee Msanjile Yalonga Mnonzya alizaliwa mnamo tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1939 katika kijiji cha Msanyila, kata ya Igamba, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, wakati huo ulikoitwa mkoa wa Mbeya. Marehemu alianza kusumbuliwa tangu mwaka 1988 akisumbuliwa na ugonjwa wa ngozi. Toka hapo amekuwa akipelekwa katika hospitali mbalimbali na kupatiwa matibabu ya ndani ya nchi na ya nje ya nchi, wakiwemo kutoka India. Mara ya mwisho mzee wetu Mnonzya alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali teule ya rufaa Mbeya hadi umauti ulipomkuta. Marehemu mzee Mnonzya ameacha wajane watatu, watoto 15, watano watoto wa kiume 6 na wa kike 9. Mzee Mnonzya ameacha wajukuu 38, wa kiume 18 na wa kike 20. Pia ameacha vitukuu 6. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
DJ wangu, jamani, narudia tangazo ni kwamba msizuie wanaotoka, zungukani nyuma kule, mje huku, sio huko wewe. Tunaomba mzunguke kule. Alafu baada ya mazishi tunagawa maji hapa nyumbani na msiba unaendelea. Twende DJ wangu.
Sasa hapo mkitandika hiyo mkeka likae hapo jeneza. Jamani, amwasaidia kama wasaidia.
Geukeni.
Pole pole wewe, inatosha. Wewe unakumbuka na kuna shimo huku.
Samahani kidogo. Baada ya kuweka mwili ndani, tutaweka wavu juu, ambapo vijana wa kazi wataendelea na kazi.
Hii kamba hii hapa.
Diwani ataongea dakika moja ya muda angalia huko nyuma. Hii picha inatakiwa wajukuu wa marehemu waendelee kuishika mpaka mwisho, na watairudisha pale ndani baadaye. Naomba
Hapa jamani, naomba kidogo hapa tungesogea hivi nyuma. Nyie sogeeni kule.
Lete kamba huku. Lete kamba huku. Lete kamba. Taratibu. Taratibu. Taratibu jamani.
Mtambamizi mzee.
Taratibu jamani.
Wabaki wawili huko.
Ya kwamba kuna maisha baada ya haya, baada ya kufa. Hakuna ogopeshwa kabisa ya kwamba kila mtu atakufa, lakini baada ya kufa kuna maisha baada ya haya. Kinachoogopesha au kinachofurahisha ni unaenda wapi. Mtu mwenye akili ni yule ambaye anatengeneza future. Sasa hivi kuna watu wanafanya vitu vizuri kwa ajili ya watoto wao. Kwa sababu kimkiri mtu anaweza kaa anataka kufa hapa akasema Yesu wewe ni Bwana na akapona kwenda jehanamu. Haujai kuona mtu anadondokea kwenye maji anasema Yesu. Kwa mambo ya wokovu, mambo ya wokovu yamejificha, ni siri kubwa. Nini moyoni ya kwamba Yesu alifanyaje?
mwako
Alikufa, akazikwa, na siku ya tatu Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ukiamini hivyo umeokoka. Kama uliambia madudu mengine wokovu nakuja kwa design hiyo, umedanganywa, umeriwa. Kasome katika Warumi 10 mstari wa 9. Aminie amekwisha kuokoka. Hebu sema amen. Mungu awabariki sana. Haleluya. Msajie Mnozya, ulitoka kwa udongo na umerudi kwa udongo. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tupige makofi na tuseme amen. Haleluya! Nasema haleluya! Piga Bwana Yesu makofi tena. Msajie Mnozya, tunakubariki katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu hai.
Tunakukomboa ewe mwili wa Msajie, Msajie Mnozya,
Korabashandara. Karaboshakata. Karabosatidesi.
Tunakukomboa kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu hai.
Tunakutakasa kwa damu ya Yesu.
Kesho toro boshaka.
Tunakununua kwa damu ya Yesu.
Kora bataso ndora.
Hautaruhusu mtu yeyote kuja kufanya mambo yake.
Kora bashando robosa. Ya kichawi.
Wachawi na waganga na majini na marohani hawatakuja mahali hapa.
Damu Yesu hai. Kwa damu Yesu hai. Kwa damu Yesu hai.
Moto ukawake usiku na mchana kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu Yesu hai. Kwa damu Yesu hai. Kwa damu Yesu hai.
Roho Mtakatifu tawala mahali hapa, likawe kaburi tofauti na makaburi mengine.
Hakosha. Kwa damu na moto. Kwa jina la Yesu Kristo.
Moto ukawake usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo.
Moto damu Yesu Kristo hai. Hakuna giza tena.
Tunakubariki, tunakubariki na tunaubariki mwili wako katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu Yesu hai. Nguvu ya uzima.
Hebu sema amen.
Maajabu ya Jehova.
Hebu sema amen. Ukaanza kuzika.
Niwaombe nyinyi mlioegemea ile tenti, sasa mmepata fursa ya kushuhudia. Naomba mrudi nyuma ili kuacha sasa fursa ya mafundi na wale ambao wataweka mashada yawe rahisi kuweka mashada. Hata network inakata kwa sababu tumesongamana sana huku mbele.
Zungusha hivi.
Naombeni hapo tupishe.
Pita na
Je, naomba tupishe hapa njia.
Kwamba tumezungumza tumechoka, mtadondokea.
Jeni, tuletee wafiwa.
Naomba wewe unayegawa mashada akishatangulia yeye atafuata mama.
We, wape kubwa. Mabinti. Waliowashikilia wacheni washikane wenyewe.
Wakati mkurugenzi mtendaji ya Longa Investment atapata wake za marehemu wote
Wewe unayemshikilia usimshikilie.
Mwache, mwache, mwache.
watatu.
Mpe Alonga, mpe peke yake.
Peke yake, peke yake mama.
Naomba huku asiwepo mwongozaji mwingine.
Baba yake Rebeka huyu. Baba yake Charles.
Baada ya hapo, naomba wake za marehemu wote waje kuweka mashada. Naomba nyie mliowashikilia msitumie fursa hiyo kusalimiana, waachieni kwanza waweke shada.
Wacheni. Wa baba, tunaomba mtusaidie njia nyinyi wenyewe wanaume, tusaidieni njia moja wapite haraka, watoke watoke, waingie watoke waingie. Wapige picha wewe.
Naomba ushaweka hiyo shada hapo kwa sheria. Watoto wengine wa marehemu wote naomba waje waweke shada.
Uende salama mjomba wewe. Maskini ya Mungu wewe mjomba. Umetuachia uchungu baba.
Watoto wote wa marehemu waweke shada.
Ulikuwa mshauri mzuri wa
Tambua uwepo wa mwenyekiti wa CCM mkoa tayari ameshawasili katika viwanja hivi.
Wazee tunaomba msaidie huyu.
Msaidie huyo huyo msaidie.
Mwenyekiti wa wilaya na mwenyekiti wa UWT mkoa tayari wameshafika, nao kwa niaba watasogea mbele huku wataweka. Kwa niaba ya wafanyabiashara kutoka Sumbawanga, Wema ni Akiba, naomba wasogee. Lakini kwa niaba ya wafanyabiashara kutoka Mbeya utatuongoza pia Tugimbe, tunaomba usogee huku. Wafanyabiashara kutoka Tunduma na wenyewe naomba msogee. Kwa niaba ya wakatisha kwacha Tunduma pale, naomba na nyinyi mtasogea. Naomba waweke dada marehemu aliyeweka inatosha, naomba msogee. Na katibu mwenyekiti wa UWT mkoa, naomba muongozane mje kuweka shada huku.
Mwenyekiti wa Chadema mkoa naye anaomba asogee huku. Halo, no, halo, naomba usogee kwa shahada pia kwa ajili ya kuweka hizi za viongozi. Mwenyekiti wa CCM mkoa Mheshimiwa Mkola, natambua uwepo wako.
Kanyaga juu, hamna shida.
Kinga hili kwa niaba ya wafanyabiashara kutoka Tunduma, naomba uje kuweka shada. Na naomba mwenyekiti wa CCM mkoa, wakati tunatoa salamu zao za mkurugenzi Tugimbe, naomba huko unapoona mtu anakuja kuja huku mbele unampa nafasi kidogo ili tu wakubwa watampa Tugimbe huko. Na mfanyabiashara kutoka Sumbawanga, nimeona kutoka Sumbawanga pia. Bank of Africa, Boa Bank, Costa Manji, popote ulipo, mkurugenzi wa Manji pia naye. Migration kwa maana ya uhamiaji, kilimo atawakilishwa na Shindi. Naomba sekta na mkuu wa kituo cha polisi Mpemba, naomba tuweke shada hapo. Ya mafundi waliotengeneza Oscar ataweka shada. Ndio fundi anawakilisha. Mimi na mchungaji tutaweka yetu kwa sababu wote ni watu watakatifu na Mungu anatupenda sana. Kwa hiyo mchungaji utaweka shada, nami utanipa la kwangu kuonyesha hao wote ni watoto wa Mungu. Wakilishi wake uko hapa tayari umeshafika. Mheshimiwa Sunga, wakilishi wake umeshafika hapa. Inawezekana wabunge wengi hawajaonekana hapa, lakini nimeambiwa wana vikao vya bunge na kutoka imekuwa ni ngumu, lakini wameniambia wabunge wote wa mkoa wa Songwe wamepokea taarifa hizi kwa masikitiko, huzuni kubwa. Wanaungana na sisi huko huko walipo, ndio maana wametuma wawakilishi wao. Naomba nitambua uwepo kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Nimeambiwa sasa hivi gari yao ilikuwa inasumbua, ndo wamepita Sengerema ya pili, wako njiani wanakuja, gari yao ilipata breakdown zake walichelewa pale wakati tunatoa. Kwa ni kuombe mzee Mkola, mwenyekiti wa chama tawala, ubalozi na utendaji wa kijiji, tunaomba mweke ya mashada yote ya mwisho ya gaweni yote, hatuna ratiba ya pili tena kurudia, wakati mwenyekiti wa CCM anakuja.
Ndugu wafiwa, kwa maana ya wanafamilia, ndugu majirani wote wa marehemu, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, napenda kuchukua nafasi hii kwa kweli kuwapeni pole sana kuondokewa na mzazi wetu mpendwa sana ambaye tumeishi naye kwa muda mrefu. Umati huu mkubwa unadhihirisha jinsi mzee huyu alivyoishi kwa uadilifu na wenzake, kwa upendo, mtu aliyepanda amani, ambaye ameishi na familia yake. Leo hii tunaona anachukua kwa heshima kubwa sana. Napenda nichukue nafasi kuwapeni pole. Hii ni kazi ya Mungu na kazi ya Mungu haina makosa. Siku zote kwenye misiba kama hii wanajaribu kusema kurudia kwamba sisi tunayeishi ambaye tunamwamini Mungu tujue maisha hapa duniani ni ya muda mfupi sana, kwa sababu leo hii mzee Hawezi kuwa kama sisi, ila sisi tunaweza kuwa kama yeye. Kwa tuchukue nafasi kwa kweli kujifunza mambo mengi aliyoyafanya akiwa bado hai. Kwa hiyo mimi nataka tuseme tu kwamba sisi kama viongozi ambao tunawaongoza watu, tunapenda mjue tu kwamba hapa duniani thamani ya maisha ya binadamu ni kuishi kwa kupenda wenzako, kudumisha amani, kufanya mambo ya maendeleo, kwa sababu kitendo hiki cha leo watu kuwa wengi inawezekana ni mchango wa watoto, lakini pia inaonyesha jinsi yeye mwenyewe alivyo na mchango, amekusanya yeye mwenyewe rafiki zake na jamaa zake kutoka maeneo mbalimbali kwa jinsi alivyoishi nao kwa amani na kwa upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi nadhani wito huu wote tufike mahali tuzingatie na tuwapeni pole tena. Kazi hii bwana, kwa kweli haina namna, ni kazi ya Mungu. Sisi tunaendelea kuishi, tudumishe mambo mazuri aliyofanya marehemu, kama nilivyosema, amani, kama si viongozi wa siasa, lakini pia tuonyeshe jinsi mzee huyu alivyolea watoto wake mpaka kufikia hatua hii, kwa sababu namna mzazi anapopata kulea watoto unapata kabisa mchango wake jinsi watoto walivyofanikiwa. Kwa mtoto alipofanikiwa, sisi tunachukua asilimia 90 ni kazi ya mzazi. Na wapeni pole sana sana sana, kwa sababu ya muda nadhani niishie tu hapo. Asante sana.
Mahali pazuri afu tutarudisha baadaye.
Ndugu zangu, kwa niaba ya familia ya Bwana Manyanya naomba nitoe shukrani za dhati, si kwa umaarufu tulionao, si kwa chochote tulichonacho kimesababisha mje, bali kwa mapenzi yenu na ushirikiano wenu mmetupa fursa ya kushiriki katika matatizo haya. Tushukuru wafanyabiashara wote waliotoka pande mbalimbali kuja kuungana na sisi. Tushukuru madaktari, tunashukuru vyama vya siasa kwa dhati. Mmetoka mbali, wengine wametoka Sumbawanga, wengine wametoka Mbeya, Dar es Salaam, lakini kila aliyekuja hapa, wengine hajaja kujitambulisha. Familia ya Manyanya inashukuru sana. Tuwashukuru madokta kwa jitihada zenu zote. Hatuna neno zuri la kusema zaidi ya asante. Tulitamani tufanye jambo kubwa sana ili mridhike, ili mfurahie, ili tukisema lile neno mlibebe liwe kubwa kwenu, libaki kumbukumbu. Bwana Manyanya na familia yake ameniambia niseme asanteni sana. Nashukuru sana.
Nawashukuru ndugu zangu wote walioshiriki katika huku msiba, marafiki toka sehemu mbalimbali, waliotoka Mbeya, wengine Dar es Salaam, Tunduma na sehemu mbalimbali mpaka Sumbawanga. Pia serikali wote walioshiriki katika huu msiba, nawashukuru sana kwa kushiriki msiba wa baba yangu. Sina cha kuwalipa, ninachoomba ni kuwashukuru, asante sana, na waendelee kuwa na moyo kama huo, tuendelee kwa ushirikiano kwa kila namna, kwa hali na mali, na jitihada zote zilizofanyika naomba ziendelee kama kawaida. Walivyonisapoti na mimi nitawasapoti, na tutasapotiana kwa kila namna katika ushirikiano wote kama jinsi tunavyoshirikiana. Nawashukuru sana, sina cha kuwalipa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.